Top TV, truth of the people.
Following yesterday's verdict of the Supreme Court, we went to the streets of Rongai, Kajiado County to get the views of the people.
Tunafurahia sana venye koti iliamua jana, and contrary sisi tulikuwa tunataka waseme hivyo.
Nilifurahishwa na venye petition ilienda, it was free and fair, na pia kuonesha pia hii shughuli ya IEBC, the electoral board inaoneshana we have a solid thing. Ni kenye inafanyika hapo chini ni kitu inaaminika, juu tukiangalia hata all the other places where they had a rerun, they did it pretty well.
As much as huenda sikuridhika, but once the Supreme Court wamedecide, hatuwezi bishana nao because there is no way kwa hizo vipengele saba, there is no way that hizo vipengele zote hakuna hata moja walipitisha, cause ni kama kutuambia kwamba the legal team on the side of the Azimio hakuna kitu alikuwa anasema.
Mimi nilifurahia kabisa, niliona Martha Koome na wale hao wengine walikuwa nayo waliangalia uamuzi wa watu. Sasa mi nilifurahia kabisa kabisa kabisa, siwezi sema kuko na mahali waliegemea.
Jaji hapo alibonga tu ukweli. Sisi tumefurahia kwa hiyo story.
Lakini huyo Martha Koome nao wenzake hawakufanya vizuri.
Uchaguzi ulikuwa mzuri na nilipendezwa na hiyo mahakama venye iliamua uchaguzi, na si watu wa Kajiado tuliridhika, na tunaomba haki zilifuatwa. Si kama wananchi wa Ongata Rongai tuko sawa na uchaguzi, na koti ilifanya kazi yake na tukafurahia sana. Si tuko na amani, tunapenda Kenya focus mbele na tuwe na maendeleo kwa kaunti ya Kajiado.
Most of the residents of Ongata Rongai have accepted the decision made by the Supreme Court. They are now ready to move forward as a country. Shalom Patience, Top TV.